Harmonize brother, ndio unamsema hapa. Ukimfungia na msanii yoyote, hawana stress, wamekula wameoga, ukamwambia kila mmoja atumie anachotaka, then ingieni studio, hakuna msanii wa kumnasa Harmonize kwenye uandishi. Hiyo nisha kizungumza, sio mara moja, sio mara mbili. Ni mkali kwenye uandishi. Lakini unataka kuna mimi nakuuliza wewe mameni. Kwa nyimbo zote ulizozisikia za Harmonize na nyimbo zote ulizozisikia za Alikiba, njoo chukua verse ya Alikiba, chukua verse ya Harmonize. Then chukua verse ya Alikiba, compare na nyimbo zake alizoandika. Hii ni verse bora? Ongea mwenyewe.
Ukifanya comparison unagundua kabisa iko na kitu ina miss.
Ye chukua za Harmonize zote verse alizoandika, then chukua hii, then weka compare. Hapa ndio the best Harmonize. Sio kweli eh? Tafsiri yake nini?
Tumeamka siku ya leo kupokea wimbo wa Alikiba na Harmonize. Wimbo ulivyotoka bwana, nimeona kama ndo wachambuzi waliukamia sana na asilimia kubwa walikuwa wanasema kwamba wimbo mbovu, wimbo mbaya. Sijajua ni kwa sababu gani, nataka kupata maoni yako Elmando baada ya kusikia wimbo wa Alikiba na Harmonize.
Unajua kwenye mziki babu, huwa tuna wimbo standard ya hit song, tuna standard ya wimbo mkali, wimbo ni mkali. Alafu tuna standard ya wimbo mzuri. Kuna standard ya wimbo wa kawaida. Alafu kuna standard ya wimbo mbaya. Umeshaelewa? Mimi nimejaribu kuangalia uchambuzi ambao umefanyika. Wengi wameenda, ndio maana kama ulivyonionyesha. Wengi wanajaribu kuonyesha, yani kwa muziki huu unaweza kushindana na fulani wewe, kwa muziki huu fulani umwezi. So ukiangalia watu wengi walikuwa wanategemea labda atoe muziki kwa ajili ya kumkomoa mtu fulani au kwa ajili ya kumuonyesha mtu fulani. Kwenye muziki kuna standard ya muziki. Mimi leo ukiniambia nizungumzie ngoma ya Alikiba na Harmonize, no hard feeling, no personal issues. Mimi wale wasanii wote nawakubali. Mimi ndio mtu ambaye na huwa nasema na narudia kusema. Harmonize brother, ndio huwa nasema hapa. Ukimfungia na msanii yoyote, hawana stress, wamekula wameoga, ukamwambia kila mmoja atumie anachotaka, then ingieni studio, hakuna msanii wa kumnasa Harmonize kwenye uandishi. Hiyo nisha kizungumza, sio mara moja, sio mara mbili. Ni mkali kwenye uandishi. Lakini unataka kuna mimi nakuuliza wewe mameni. Kwa nyimbo zote ulizozisikia za Harmonize na nyimbo zote ulizozisikia za Alikiba, njoo chukua verse ya Alikiba, chukua verse ya Harmonize. Then chukua verse ya Alikiba, compare na nyimbo zake alizoandika. Hii ni verse bora? Ongea mwenyewe.
Ukifanya comparison unagundua kabisa iko na kitu ina miss.
Ye chukua za Harmonize zote verse alizoandika, then chukua hii, then weka compare. Hapa ndio the best Harmonize. Sio kweli eh? Tafsiri yake nini? Nasubiri jibu lako. Acha. Tafsiri yake nini? Kwangu mimi. Okay, wewe umeshindwa kunijibu. Mimi nasema kwangu mimi sikutegemea ngoma ya hivi. Nilitegemea more. Sio ngoma mbaya. Sio ngoma? Ngoma ni nzuri. Umeshaelewa vizuri? Nilitegemea, matarajio yangu yalikuwa makubwa zaidi. Unajua mimi nikwambie kitu moja. Kwenye muziki unaona Alikiba ukutana na Harmonize, hiyo tunaita kolabo kubwa kwa sababu imeshirikisha wasanii wakubwa. Ila kolabo bora finali ya Alikiba na Bien. Angalia tofauti ilivyo. Kuna kolabo kuwa kubwa kwa sababu imeshirikisha wasanii, lakini kwenye kolabo kubwa inaweza ikawa bora. Then kwenye kolabo kubwa inaweza isiwe bora. Ila kolabo kubwa inaweza ikawa bora. Kwa mfano, kolabo kubwa imeshirikisha wasanii wakubwa, kolabo ya Alikiba na Bien. Babu, pale kuna mtu anajiuliza swali. Hebu chukua verse ya Alikiba kwenye finali, njoo iweke na hii. Watu wanasemaje?
Hapana.
Level ziko sawa?
Maji na mafuta.
Kwa nini usiseme ngoma ya kawaida? Ukisema ngoma ya kawaida unakosa?
Sasa hivi.
Yeah, so vitu vingine hatuendi kwa ku na mimi naelewa jambo moja. Umeshaelewa vizuri? Wasanii wakubwa brother, mimi nimeshaenda studio mara nyingi. Wasanii wakubwa wanakamiana. Ushaelewa? Alafu kwenye muziki huwezi kutengeneza ngoma moja mkatoa hiti. Muziki unahitaji chemistry. Kadri mnavyozoeana ndio mna uwezo wa kutengeneza ngoma kali. Kingine wasanii wanakamiana. Hii leo ukija kutafuta siri ukute wana walikamiana. Yaani Harmonize hataki kufunikwa na Alikiba, Alikiba hataki kufunikwa na nani? Mwisho wa siku mkikamiana mnatoa ngoma mbaya. Mimi nitajie wasanii wakubwa walikutana wa Bongo wakatoa hit song. Wana level kubwa wote. Utakuta wanaotoa hit song mmoja ni mkubwa, mwingine wa kawaida. Lakini wasanii ukija wasanii wakubwa wakatoa hit song kubwa huwa ni mara chache sana. Kwa sababu gani? Wasanii wanakamiana. Nenda kasikize interview ya Fid Q wakati anazungumzia BBM ya yeye na Ngwea. Ngwea akaenda studio akaandika verse, Fid Q akasemaje? Baba nafuta. Wasanii wakubwa hawapendi kufunikana. Mwisho wa siku mtaharibu hata kolabo. Wale wanakamiana, lakini wale wasanii wana uwezo. Mimi huwezi kuniambia uwezo wa Harmonize umeishia pale babu kwenye kuandika. Huwezi kuniambia uwezo wa Alikiba umeishia pale kwenye kuandika. Tafsiri yake wametoa ngoma ya kawaida kwa sababu kila mtu alitaka kufunika, then mnatoa kitu cha kawaida.
Au unahisi wamewahi labda
Hapana. Hakuna haja ya kuwahi. Kuwahi nini?
labda waliwahi bana, tufanye tu tutoe wimbo.
Walikuwa na uwezo wa kutengeneza kitu kizuri.
Kwani wewe ukija kupewa siri ya Alikiba na Bien, wewe unajua walikutana muda gani? Inawezekana walikutana siku moja tukatoa ngoma, ngoma likaondoka. Na tena ngoma kubwa ni zile ambazo zinakuwaga surprise. Pa pa pa, ngoma linaondoka.
Tuondoke.
Kwangu mimi hata leo kumuuliza shabiki yoyote, mimi nakwambia kule yoyote, ngoma sio mbaya. Ngoma nzuri, ila sio standard ya Alikiba na nani? Na Harmonize. Kwani tuongee uongo?
Sahihi.
Katika kitu ambacho huwa kinaharibu watu mamen ni kuzungumza kitu ambacho ni cha uongo. Leo unataka kuniambia pale Alikiba ndo kafanya the standard. Lakini unaonaje kwenye finali brother? Finali unaionaje mwanangu?
Umeona watu wanasema bora finali, wengine wanasema bora Buju.
Brother, finali ilikuwa ni yani Alikiba alitoa kamwaga jasho lote, akamwambia nyie na wabariki hiki hapa. Lakini hapa wamefanya, lakini hiyo ni moja. Mbili, inawezekana mimi naogopa sana hit song. Hit song huwa zinatesa sana wasanii. Inawezekana hii ingetoka before ya final tungekuja kuona hata hii kali. Lakini finally ukitoa hit song, watu ukitoa ngoma yoyote wanakwambia finali ile pale baba. Kwa mfano leo nakutolea mfano. Mtu hata kama Diamond. Diamond kwa masa vinamtesa, wala watu sitaki kuongea uongo. Akina Wizkid Essence zinawatesa. Wizkid kapambana blaza kutoa ngoma hata ifikia hata Essence kidogo. Wapi?
Hamna.
Inamuumiza kichwa. Leo Rema ile calm down namtesa brother. Utafanya ngoma gani fike level hiyo? Na mashabiki walivyo hawaangalii muziki kwamba kuna ups and down. Wao ukitoa ngoma nakwambia mbona ile ilikuwa kubwa, bora ile. Sasa wanakwambia bora ile.
Yani wao wanataka na ile hit song.
Si unaelewa? So ndo kitu ambacho kinaumiza wasanii.
Sure.
Msanii anaona mashabiki si watapokeaje? Unakutana na comment mashabiki wanaona bora hata ile hii hamna kitu. Wewe utajisikiaje? Inavunja.
Hizo sure.
So hit song zinatesa wasanii. Na leo ukimwambia unaona mfano Bien. Bien toka atoe final Alikiba kakaa kimya. Alikiba kashatoa hizi.
Mbili.
Lakini kwa nini Bien yuko kimya? Ukute kule namuumiza kichwa. Nakuja na ngoma gani mimi? Nakuja na nini? Ndio hiyo kitu ambacho kinawatesa watu wengi, hit song. Umeshaelewa ndugu yangu? So ni kitu ambacho kwangu mimi yale yalikuwa ni maoni yangu kuhusiana na hii ngoma ya Harmonize na Alikiba. Sio mbaya na itakuwa kubwa. Yaani inawezekana mtu kasema Alimando kasema ngoma ya kawaida bwana na numbers. Numbers wale ni wasanii wakubwa. Ukiwa ukishirikisha wasanii wakubwa kuna mawili. Ngoma kuwa kubwa watu waifuate ngoma, wengine wanaenda kuangalia wasanii wakubwa wameimba nini.
Sure.
Yaani watu wanaenda kutazama ule wimbo unavutwa na Harmonize na Alikiba. Sio kwamba ngoma ni mbaya, narudia tena. Ngoma ni nzuri ila
Ila kwa level ya Alikiba na Harmonize walipaswa tupe kitu kikubwa zaidi ya sahihi.
sio level. Wana wanasema au unaongea uongo ndugu yangu? Yaani hata ukimuuliza mtu gani leo amtafutie Alikiba ambaye kwenye ubora wake, Harmonize kwenye ubora wake, leo niambie ni hit song kaka. Finally Alikiba aliposti posti.
Moja tu.
Ngoma inauza yenyewe. Yenyewe kaka, kaweka posti moja ya finali kaka.
Shows kwa shows.
Hii katulia zake. Shusha leo ndugu yangu. Pale jana niliona pia kuna mjadala ilikuwa ni issue ya Big Two ya Harmonize. Kiukweli hii mimi mwanangu hata hujaniuliza swali. Mimi na kielele changu tu nataka ni kidogo nizungumzie issue ya Big Two.
Sawa, sawa.
Of course niliona mijadala ya watu wengi, then ilikuwa ni hiyo ya Big Two na ule wasanii wanaotoka WCB kufanya kazi na Alikiba, si ndio?
Yes, kufanya kazi na Alikiba.
Kwanza nianzie na issue ya Big Two kwanza hapo kidogo. Mimi hujaniuliza swali ndugu yangu. Sio nitakuwa na kielele.
Sawa. Of course nilikuwa nakuja kwa like tuendelee.
Sawa, acha nikuwahi.
Okay? Sawa.
Harmonize niliona ametaja issue ya Big Two. Then kuna mtu mmoja akanambia Elmando, hii Big Two mbona, kwani Big Two nani anawapa? Kwani Big Two ni nini? Kwani Big Two ikoje? Unajua kuna watu wengi hawajui hata nini. Mtu akisema hii ni Big Two anataka nini? Au anamaanisha nini? So hii nataka niseme jambo moja kidogo kuhusu issue ya Big Two. Watu wengi hawajui ni maana ya Big Two au Big 3. Kila taifa linakuaga na Big 1, Big 2, Big 3, Big 4, Big 5 na kuendelea. Hata Big 50 kama mnataka.
Okay.
Ni nyie tu kutokana na vigezo ambao wasanii wenu wanavyo. Big 1 kwa mfano, kwa nini msanii apewe neno Big 1 na wakati kuna wasanii wengi?
Sure.
Maana yake ni msanii ambaye kafanya vitu vikubwa kwenye taifa kimuziki.
Sahihi.
Umeshaelewa? Moja. Huyo msanii ambaye ka affect, kaathiri game. Even generation zinakuwa zinamsikiliza yeye au zinamfuata yeye.
Sahihi.
Yaani kuna kitu akikifanya hata kizazi kina react.
Sure.
Umeshaelewa? Yaani huyo ndio msanii unaweza big one kwenye kiwanda. Kwamba yani yeye ameathiri game ifikia hatua hata akitoa jambo watu wanashtuka. Eh bwana, hata akianzisha lifestyle fulani watu wanashtuka. Umeshaelewa vizuri? Maana yake ni msanii ambaye ni mkubwa. Nigeria kuna big 3, Wizkid, Burna Boy, Davido. Lakini kuna Rema kaka, si kuna Tems, si kuna Asake. Kwa nini hawawekwi kule? Umeshaelewa vizuri? Maana yake akina Wizkid wamefanya kila kitu. Sasa nije maana ya big one. Ukiondoa point ya kwanza kuathiri game, ya pili, muziki kuwa na ushindani.
Sure.
Hapa ndo nakuja kukuuliza wewe nitajie big 3 au big 2 yako. Muziki kuwa na ushindani local na international.
Sure.
Muziki kuingia kwenye tuzo za ndani na za nje.
Sure.
Sio tu kuingia kwenye tuzo. Ya tatu, muziki kushinda tuzo.
Ndio.
Muziki wako unaofanya kushinda tuzo ndani na nje. Kingine, msanii kuperform kwenye majukwaa makubwa ya kimataifa.
Sasa.
Yaani wewe ukiitwa big one, maana yake wewe ndio msanii ambaye umefanya vitu vikubwa, wengine wanakaa. Sasa tuje Bongo, ukitaja big 2, big 1, big 3, unawataja watu gani? Watu wanajua jibu lake.
Sahihi.
Ushaelewa? So hapo ndo najua kati ya Harmonize, Alikiba, Diamond, Rayvanny, Marioo, Mbosso wanafaa kuwa kuna big 3, big 2 au big 1. Kwa hiyo tafasiri yake. Umeshaelewa? Kwa kuongezea lingine issue ya wasanii kutoka
Kutoka Wasafi kufanya kazi na Alikiba.
na Alikiba. Mi nataka niseme jambo moja kuhusiana na hiyo issue ya wasanii kutoka kule kufanya kazi na Alikiba. Watu wanataka kutengeneza scenario ambayo inaweza kusababisha wasanii wasifanye kazi. Umeshaelewa? Yaani wanataka kutengeneza scenario kwamba leo hii msanii akiomba kazi na Alikiba, Alikiba hisi watu wao wanasema mimi nawashobokea wa madogo. Bwana achana na mimi. Ushaelewa? Mwisho wa siku tunahitaji love my brother. Yaani unahitaji love wasanii. Mimi nakwambia kitu moja, ili tuweze kupiga hatua kimuziki, kwanza inahitajika upendo.
Sahihi.
Hata online ili ziweze kuendelea. Ni watu ambao tunafanya kazi kwenye online tunahitaji love. Yaani tusipopendana mameni, kuna siku mnaweza mkaenda kwenye press, wewe ukapoteza material. Wewe na Victor Mwengei. Ushaelewa? Utapata wapi material? Wewe unataka interview na Elmando, lakini wewe mameni una namba Elmando. Kuna mshikaji mwingine hana namba Elmando. Kwa sababu mpendani, nani atampatia connection Elmando huyo mtu na Elmando? Hakuna, si ndio? Maana katika sehemu yoyote we need love. Na hata mziki wetu kustruggle hivi kwa sababu ya upendo. Leo hii kwa mfano Diamond anafanya tour, si ndio? Hivi kwa mfano Diamond akachukua manyoka watatu akaanza kuzunguka nao, kawapa platform tu, inakuwaje? Wa Nigeria wanaendaga kwa mfano O2 Arena, anajaza O2 Arena Wizkid, anachukua wenzao kutoka Nigeria. Yaani hawaangalii wale wenzetu, wanachotaka ni kushika vijana mikono. Leo hii Tems tunamzungumzia Tems mkubwa. Nani kamtambulisha kwenye game? Wizkid, si ndio? Manake love inahitajika. Sasa ukija kwenye hii issue ya wasanii wa WCB kufanya kazi na Alikiba, kwanza ni issue ya kibiashara. Yaani watu lazima wajue huu muziki ni biashara brother. Umeshaelewa? Muziki ukikuwa mkubwa kila msanii ananufaika pale. Ni kutokana na masharti yenu au vigezo ambavyo mnaviweka. Hiyo kwanza ni issue ya business. Lakini la pili, kufaidika. Leo hivi ukiniambia, nimeona kuna mtu mmoja kaandika Alikiba huwa anawatafuta wasanii wa Diamond. Yeye ndo anataka kufanya kazi na wasanii wa Diamond. Leo mimi nikuulize kitu kimoja mameni, siongee kwa ubaya. Kati ya Alikiba, I mean kati ya Harmonize, Rayvanny, Mbosso na Alikiba, anayenufaika ni nani kibiashara?
Hao.
Tunakuja kwenye upande wa fan base. Leo namtaja amefanya kazi na Rayvanny. Kati ya Rayvanny na Alikiba nani ana fan base kubwa? Tuulizane sisi hapa. Mwenye fan base kubwa nani? Alikiba. Anayenufaika nani?
Sure.
Kati ya Mbosso na Alikiba mwenye fan base kubwa nani? Anayenufaika nani?
Kana
Kati ya Harmonize na Alikiba nani ana fan base kubwa?
hapo sasa.
Brother, ni Alikiba, wala tu hakuna cha hapo hapo. Yaani huwezi kumcompare Harmonize na Alikiba kwenye fan base brother. Ushaelewa? Obviously anayenufaika ni Harmonize. Kuna muziki msanii, kuna mwingine kanambia Mbosso unafanya vizuri. Kwenye muziki, kwenye soko lolote kuna kitu inaitwa class and permanent. Alikiba yuko class brother. Ndio maana kaanza muziki 2003, still mpaka leo anafanya muziki na anaendelea kupambana na vijana ambao ni Gen Z. Alikiba ni class, lakini wasanii wengi wa Bongo wako form. Mbosso yuko kwenye form, Marioo yuko kwenye form, lakini still bado hawajafika level ya Alikiba ya muziki. Alikiba yuko class. Class ni permanent, form ni temporary. Unaweza kuwa kwenye form mwaka huu, mwakani Jay Melody yuko hapa. Simtolee kwa ubaya my brother Jay. Lakini Jay alikuwa kwenye form miaka miwili, mwaka mmoja nyuma. Jay alikuwa kamatiki, lakini leo Jay tunazungumzaje? Jay alikuwa kwenye form, still anatafuta kuitengeneza class. Mtu kama Alikiba kashatengeneza class. Kashazingatiwa, kashatengeneza heshima. Ukifanya nayo kazi wewe, hata kama inawezekana usipate numbers nyingi, lakini thamani yako lazima iongezeke. So ukija kuangalia kwa wale wasanii wengine wote, unakuta wale ndio wananufaika. Sasa je, Alikiba ndo wanawatafuta wafanye kazi na wasanii wa Diamond au wewe unamtafuta Alikiba afanye kazi na Diamond? Nimependa kauli ya Harmonize kwamba ukifanya kazi WCB au Kings Music, macho yako yote huwaga lazima iwaze WCB na Kings Music. So maana yake Harmonize kanyosha kwamba wao wakati wako WCB ndio walikuwa wanatafuta zaidi kufanya kazi na Alikiba kutokana na ukubwa wa mshikaji. So na kitu ambacho kiukweli sisi kama sisi, wewe kama mtu wa media, tunatakiwa kunyosha vitu, kuongea ukweli. Ushaelewa? Muziki umekaaje? Unajua mashabiki wengi hawajui. Mashabiki wengi kama mtu kaingia kwenye Instagram jana, kakutana na wewe mameno unatangaza, lakini wewe unaelewa soko linaendaje. Kwenye muziki kuna biashara, si ndio? Lakini kwenye muziki kuna kunufaika. Hakuna msanii yoyote atataka kufanya kazi na msanii fulani kama hatanufaika na chochote.
Umeshaelewa? So kwangu nilitaka nitoe maoni yao kidogo kuhusiana na hizo kauli za watu. Labda kama unataka kuongezea na wewe ndugu yangu.
Si ndio?
Wewe unasemaje?
Niko sambamba na wewe, lakini nataka tukazie kidogo kwenye hilo swala kwamba unahisi kuna ubaya wowote ule kwa msanii ambaye ametoka tu Wasafi akafanya kazi na Alikiba? Na kwa nini? Sawa, kibiashara tunajua ni competition kati ya WCB na Kings, haiwezi ikatokea ingali wakawa wote wapo katika lebo moja ya mwenzake. Kuna ubaya wote ikitokea vitu kama hivyo mfano?
Hamna ubaya, kuna ubaya gani? Ni biashara. Mimi nakwambia kitu moja. Mimi nakwambia hiki. Alikiba na Diamond is all about ushindani brother. Wala hakuna ugomvi. Unakumbuka Abdukiba aliwahi kwenda nyumbani kwa Diamond? Hivi wewe unaweza kuruhusu mdogo wako aende pale?
Basi kuna ugomvi kabisa.
Eti ongea tu ukweli. Abdukiba ule alienda nyumbani kwa Diamond. Tena Diamond mwenyewe akawa anampiga teke hivi. Wanacheza. Wewe kama ingekuwa na ugomvi kweli, wewe unajua huyu ni damu yangu, mdogo wangu au kaka yangu. Pale kuna balaa, tuna ugomvi, tunaweza tukauana. Wewe unaweza kuruhusu mdogo wako akaenda pale? Au wewe Abdukiba anaweza akaenda pale amwathiri kakake? Never, si ndio maana yake? Sasa inakuja mashabiki ndio wanatengeneza ugomvi wa vile.
Binafsi nakuwa naona kina Abdukiba, kina Ricardo Momo, naona kina nini, yani wanakuwa wana
Yes, mimi nakwambia ukweli mameni, hakunaga ugomvi pale. Pale washikaji wameshajua biashara nataka nini. Tuweke mipaka gani? Tutengeneze mazingira gani tufanye biashara. Wale washikaji wanafanya biashara brother.
Si ndio?
Trust me. Wale washikaji wakikutana hivi kama wajuani, lakini wanajua kabisa fika hii sisi tunafanya biashara. Na ndio maana Diamond akiwa na jambo lake wanamtaja nani? Alikiba. Alikiba akiwa na jambo lake wanamgusa kule. So wao wanajua kabisa hili soko linataka nini, tuliendeshe vipi. Kwangu mimi hakuna ubaya msanii wa WCB kufanya kazi na
Kupatikana warithi wa hawa wawili, nimeona watu wanajaribu kumweka Bwana Badi, nimejaribu watu wanajaribu kumweka Mbosso, Jay Melody na wengine.
katika kitu ambacho kimeathiri game yetu ni kwa sababu sisi huwa tunatafuta watu bora. Unaelewa? Na madhara ya kutafuta watu bora huwa tunagawa mziki. Unaona kwa mfano Nigeria leo? Nigeria wanatushinda kwa sababu wao wanashabikia mziki mzuri.
Okay.
South Africa leo unajua star ni nani mkubwa? Wewe nitajie star mkubwa wa South Africa.
Wale wanapishana sana.
Unaelewa kwa sababu gani? Hawashabiki mtu.
Okay.
Wanashabikia mziki, kiwanda. Yaani wale wanasupport kiwanda. Hata msanii akitoka leo mkali wanaondoka naye. Even Nigeria ingawa ilikuja kutengenezwa issue ya kina Burna Boy, Wizkid na nani kwa sababu ya mafanikio yao. Lakini hata wa Nigeria wanashabikia mziki, hawashabiki watu. Na ndio maana unaweza kuona Ruger leo anaweza katoa ngoma hit kubwa ikamshinda hata Wizkid na akasapotiwa na Nigeria. Tems, Ayra Starr wanatoa magoma, Asake huyu hapa, unaelewa vizuri? Wale wanasapoti muziki mzuri. Ila sisi kwa sababu ya Diamond na Alikiba, Diamond wameathiri game kikubwa na Alikiba wewe. Wameutengeneza muziki monopoly, yani bila wao kuna vitu haviendi. Na ndio maana tumeathiri game, badala ya kusupport madogo ambao wanafanya vizuri, sisi tushatengenezwa na wao. Mpaka media, mpaka watangazaji, mpaka si wasanii wameshachagua pande kwa sababu ya athari ya wale washikaji. Wana nguvu kubwa. Ili kutokurudia makosa, tusitake kutengeneza wengine warithi wa Diamond na Alikiba. Huo ugonjwa tuachana nao. Tutengeneze muziki, tusupport wasanii wetu wote. Leo msanii kutoka Ruvuma anafanya vizuri, asapotiwe huyo mkubwa.
Sure.
Kama zamani ilivyokuwa. Zamani msanii alikuwa anatoka Mwanza, anakuwa mkubwa, hata Dar es Salaam anatishika, anatoka Arusha, anatoka Mbeya, anatoka Zanzibar. Hapa Offside Trick walikuwa wanatisha Tanzania, lakini Offside Trick wanatoka wapi?
Tanzu.
Mzee Yusufu si alikuwa anatisha hapa. Si unaelewa? Zamani ilikuwa hakuna kuchagua mtu brother. Wewe tuondoke, lakini tukaja kuathiri game katikati, tukawa tunataka kukuza watu wawili au watatu au mmoja, tuwafanye wao wakubwa. Watakuwa wakubwa of course, lakini mwisho wa siku wanaoathirika ni wengi kuliko nyinyi ambao mmekuwa wakubwa wawili. So katika kosa ambalo mimi sitatamani kweli kuliona linajirudia ni kutafuta wasanii wawili wao wakubwa, then tuache kundi kubwa la vijana ambao wanatakiwa kuwa wakubwa.
Ndio.
Leo hii game inakuza wasanii. Wewe msanii gani kaja kwenye game kama mkubwa leo Tanzania? Nani? Ni kwa sababu ya mambo.
Sahihi.
Hatuwezi kukuza wasanii brother.
Anakuja anabaki kati hapo.
Anabaki kati tu.
Kuna wakubwa anaambiwa kuna wakubwa tu.
Kwa sababu gani? Sisi ndio tumetengeneza vile, lakini light tungekuwa tuna uwezo wa kusupport kila mtu brother, tungekuwa na uwezo wa kuzalisha wasanii wapya daily na wanakuwa wakubwa kama zamani vile. Zamani brother walikuwa wanamsikia Baisa huyu hapa, Alikiba huyu hapa, Dully Sykes huyu hapa, Mbidogo huyu hapa, Malo huyu hapa, Zedi Antu, wote ni wakubwa kwa wakati mmoja.
Sure.
Wewe toa ngoma kali tu tuondoke. Sasa hivi brother. So sisi ndio tumeathiri wenyewe ndugu yangu.
Si ndio? Turudi katika hii ngoma yao ya King Kiba pamoja na Harmonize. Tusubirie pengine collab ya Harmonize ikimshirikisha Alikiba, pengine wanaweza wakafikia malengo ambayo pengine nyinyi mnahisi hajafikia kwenye ngoma hii.
Inawezekana, na mimi ninavyofahamu wasanii wakubwa huwa wanafanya kama sio biashara, kama sio kulipia, kama haijanunuliwa collab, huwa wanafanya win-win situation.
Okay.
Tunachapa pande zote. Tunachapa hii ya kwako na chapa hii ya kwangu. Ndio wasanii wengi wanavyofanya kazi hivyo. Mshaelewa? Watafanya kazi lakini kwa sababu wasanii wote wanafanya, wanajua wanategemeana wale.
Kila mtu ana ukubwa wake. Kwa hiyo wanaamini kabisa mimi nikichapa collab yangu hii ya kwangu, tutachapa collab hii hapa ya fulani. Kwa maana yake hapo kila mmoja na collab yake. Album ya Harmonize inakuja. Who know kwamba Alikiba huko kwenye album?
Okay.
Utajuaje? Sisha leo. Kwa mimi nafahamu wasanii wengi huwa wanacheza na ile slogan ya win-win situation.
Si ndio sasa?
Yeah.
Mkubwa El Mando, zungumza na wachambuzi wenzako hapa.
Wachambuzi mimi nawakubali wanangu. Tufanye kazi ili tukae kwenye misingi tu, tusiharibu kitu ambacho tumekijenga. Of course kina impact kubwa sana. Kina push muziki, kinafanya watu wanakuwa relevant kwenye game, watu wanafuatilia game. Sasa hivi kila mtu anajua, nataka nione fulani atasemaje.
Nasikia DM wasanii wanakumind sana.
Atasemaje? Sasa hiyo si issue ya kawaida. Yaani msanii kukumind, na mimi hata wakati naanzisha Recap nilikuwa najua madhara yake atakuwa ni yale. Tutaharibu mahusiano na wasanii, which is kitu cha kawaida. Na mimi kwa sababu sifanyi kwa sababu ya msanii mmoja. Mimi nafanya kwa ajili ya kiwanda brother. Kwa sababu sifanyi mimi hata kama ukifanyaje, mimi haina shida. Si ushaelewa? Mimi kwa sababu sifanyi kwa sababu yako. Utanitukana leo, mimi kesho nafanya ya msanii mwingine, atatukana, mimi nafanya kwa ajili ya kiwanda.
Sasa.
Umeshaelewa? So mimi hivyo ndugu yangu kwenye kumaindiwa na wasanii. Yani hivyo mimi mwanangu mimi sasa hata havinisumbui hata kichwa kabisa ndugu yangu.
Ndio. Ile lifestyle yako inaendeleaje lakini?
Ipi hilo?
Lifestyle yako mwenyewe, maisha yako na nini? Si fresh kabisa.
Mimi unyama tu. Wewe si unaona ndugu yangu? Mimi wala siingilie naye mtu kwenye masuala yake. Mimi nasimama kwenye mambo yangu ndugu yangu, napambana na vitu vyangu. Maisha yangu ndio yalivyo ndugu yangu.
Si ndio?
Mimi na enjoy, nafurahia lifestyle yangu kwa kweli ambayo naishi nayo, wala sina shida na mtu.
Sasa nataka nikulete kwenye hii story kikupendeza my brother. Last time nafikiri tuliwapokea airport, mlirudi kwenye safari kabisa, sasa ilikuwa ni Kenya. Mlienda kule wewe, Ricky, Mashalavu, Gigy Money na baadhi ya wengine.
Yeah.
Mlikuwa mna upendo sana, nimeona zile masha mlivyokuwa kule mnafurahia na nini, mkarudi pale airport fresh kabisa.
Yeah.
Sasa hivi nasikia tena Masha, Gigi tena wamezinguana mapolisi na nini, kesi zimekuwa mtiti. Mlipokuwa mmeenda kwenye ile safari, kipindi kile ndo walikuwa wanasema wamepatana wenyewe. Mlikuwa mnaona unafiki ndani yao ambao sasa hivi wenyewe hamshangai mnavyoona tena wamegombana tena.
Yani ndugu yangu umenipeleka. Mimi kiukweli wale mimi ni dada zangu kiukweli, na hata tulipokuwa tumeenda kwenye kazi kule ilikuwa like sisters, unaelewa? So mimi mahusiano yao nayafahamu tukiwa pale. Yaani mfano tulivyokuwa Nairobi, mimi ndio nilikuwa ilikuwa poa kabisa, tunatoka wote, tunafanya nini, unyama kaza, na hakulikuwa hakuna tofauti yoyote. Lakini kwa sababu ya vijana ndugu yangu, mimi naelewa jambo moja. Vijana sisi unajua tunapitia vitu vingi sana. Kuna ups and kibao. Kupishana mimi na wewe mameni kitu cha kawaida, hujui tutakutana wapi. Ushaelewa? Kwa mimi issue ya Gigi na Masha kupishana, mimi naona ni vitu vya kawaida tu ambao kila mtu anaweza kumtokea.
Okay.
Yeah. So mimi kwangu ni issue ya kawaida tu, wala sio mbaya.
Okay.
Yeah.
Kule kwa fresh lakini.
Alikuwa fresh tu, mbona ilikuwa ushikaji? Tulikuwa tunaweza tukatoka sehemu tukaenda tunakula, tunarudi kwa sababu tunaenda kikazi. Tunaenda kwenye kazi, tunafanya kazi, baadaye tunaenda kula, wala unyama kabisa. Mimi sijui tatizo liko wapi.
Ila gombana hivi mwenyewe umeshangaa.
No, kiukweli mimi hata ugomvi wao sikujua sababu ni nini. Mimi nakwambia ukweli, sijawahi kabisa kufuatilia maisha ya Gigi wala ya Masha. Ndio maana mimi huwezi kuona naongelea mambo kabisa. Huwezi kuniona nazungumzia sio fulani kafanya. Sio vitu ambavyo mimi kiukweli nikawa nataka kuvifanya. Mimi nilikuwa ni kuzungumzia muziki, lifestyle, mambo ya professionalism kwenye upande wa kimuziki. Ila lifestyle ya mtu, maisha binafsi ya mtu, mimi kiukweli huwa inaniwiaga ugumu sana kufuatilia kwa sababu sijui mimi zaidi ya muziki, kwa sababu muziki unaweza ukajifunza hata mitandaoni. Ila maisha ya mtu utajifunza wapi? Unaenda kujifunza wapi maisha ya mtu?
Inabidi unaishi naye.
Uwe karibu naye. Sasa mimi sijawahi kuwa karibu nao. Mimi nakwambia ukweli, sijawahi kabisa kuwa karibu nao.
Si ndio? Sawa.
Yaani hata kujua wanaishije, wanakaa wapi sijui. Zaidi kukutana kwenye kazi, kila mtu na maisha yao.
Si ndio?